Siku moja marehemu Mzee Sita akaniambia kitu kwa kwenye bunge la katiba, akasema unajua hawa wanaopiga kelele hawa hawajawahi kukaa jikoni. Ukimsikia mtu apiga kelele, oh, rushwa ni hatari. Yaani unamsikia kiongozi wa siasa anasema rushwa rushwa, ukimchekia sasa huyu hajawahi kukaa wapi? Huyu alikaa jikoni huyu. Mdomo utajaa mafuta hata sema. Yaani hapa hizi kelele za rushwa wengine zinapigwa kwa sababu ya nini? Ya njaa tu. Why? Kwa sababu msingi wa familia umeshaharibika. Kwa hiyo hawezi kuja kuwa mwema huku. Leo atamshambulia huyu aonekane huyu ni mpambanaji wa rushwa, lakini siku akikaa kwenye kile kiti. Kwani nyinyi wa Tanzania tuulizane, nyinyi kuna wangapi mmewasikia wanakemea rushwa wakiwa hawana madaraka? Walivyopata wako wapi? Si mnajua kabisa kwamba fulani yule, ukianza kuhesabu mpaka hivi, sio akiingiaga pale wanakuaje? Sio wanakuaje? Walikuwa hawajawahi kuingia jikoni. Sasa hawa tuliwaacha huku kwenye misingi ya kuwafundisha katika dini, tuliwaacha. Kwa mimi ni ombi langu kubwa viongozi wa dini, ili turudi kwenye maadili yetu, turudi kwenye asili ya uungu, watoto wetu wawe na hofu ya Mungu. Twendeni mashuleni, viongozi wa dini, tukarejeshe vipindi vyetu vya dini, na serikali haijazuia watoto wetu kushiriki kwenye vipindi vya nini? Vya dini. Nimefika mahala, nimesikia hata jana tume ya Jaji Chande pale, watu wanatukana mpaka wazee wao. Kwa nini tukitofautiana kimawazo huo ugomvi? Kwanza kutofautiana kimawazo ndio ubora wenyewe wa taifa. Yaani mkiwa na mawazo tofauti, hapa tulivyovaa tu hivi hivi tulivyovaa hapa, hii ni indicator nyingine ya kwamba hatuwazi pamoja. Sasa swali, kwa nini wewe uanze kumtukana mwenzako kachagua rangi yake aliyoamua kuvaa leo, afu uone ya kwako ni bora zaidi? Sasa ichukue hiyo picha mpaka imefika hatua tunawavunjia heshima wazee wetu. Hivi nafikiri hawa viongozi, mimi nakaga nasema hivi, watu wanafikiri uongozi ni jambo rahisi. Yaani uongozi sio kazi rahisi. Unavyomwona pale Daktari Samia alipo pale, ni kiongozi ambaye anapambana kuilinda heshima ya taifa hili kwa gharama kubwa. Leo nitawapa mfano mmoja mdogo. Mnakumbuka mwaka 2013 14 taifa la Tanzania lilikuwa mpaka 15 tulikuwa kwenye mchakato wa katiba mpya. Kipindi kile rais wa nchi alikuwa Daktari Jakaya Mrisho Kikwete. Sasa nataka nikupe mfano uone ya kwamba kumtukana kiongozi anayepambania taifa lako ni kujitafutia laana. Na hili najua watani wangu wakilichukua wasema, unajua mimi nasema kutukana, sisemi kukosoa. Tofautisha kati ya matusi na hoja. Kipindi kile 2013, 14, 15 tuko kwenye mchakato wa katiba mpya. Rais by that time Daktari Jakaya Mrisho Kikwete anaumwa. Anaumwa na ripoti ya madaktari wanamwambia, mzee unapaswa kufanyiwa operation. Wakati wanawaza, ninapokwenda kufanya operation, nchi yangu iko kwenye kipindi tense kama hiki, na iacha katika mazingira gani? Mzee wa watu alivumilia, akapambana mpaka ikafika hatua sasa anaona mchakato umefika kwenye stage nzuri, akaenda kufanyia operation Marekani. Alivyorudi anaeleza, nimetoka kwenye operation kubwa, lakini sikusema na sikuacha mchakato huu kwa sababu nilijua mzigo huu uko mabegani mwangu. Sasa wewe hapo ukiumwa mafua tu kila kitu unaahirisha. Hatutaweza kuyalinda maadili ya Mtanzania kama vyombo vya habari, wanahabari hawatakuwa pamoja na sisi. Yaani nyinyi ni nguzo muhimu sana. Wasukuma wanasema ni kama ni cornerstone basi ni wanahabari. Yaani nyinyi ndio daraja na msingi wa kuielimisha jamii na kuipa habari ambazo hivi, kwani tukiamua tu mambo ya ovyo tusiyatangaze, unafikiri kuna mtu ataendelea? Yaani wewe unajua kabisa kwamba huyu kafanikiwa kwa uzinzi. Yaani huyu umaarufu wake kafanikiwa Kwa uzinzi. Unamweka kuwa kioo cha jamii. Hivi unategemea watoto wetu watakuwaje? Sababu mtoto kila akiwaza hivi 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 imekuwaje? Huyu huyu. Akipewa yani faili likifunguka hivi. Sasa mtoto mdogo wanakuwa inspired na watu wanaoona kwenye TV na kwenye mitandao ya kijamii. What kind of inspiration are we putting on the mirror? Yani tunaweka kwenye kioo inspiration gani? Acha basi mtu afanikiwe kwa uzinzi, achana naye kule. Yaani mtu ili umpeleke hewani, cross check basi faili yake. Kwamba hivi huyu anavyojieleza hivi haya mafanikio yake ni kweli? Mimi kipindi fulani kwenye chombo kimoja cha rafiki yangu, kuna mtu mmoja tulimkamata kule Arusha. Maarufu sana, alikuwa anajulikana kama Manguruwe. Yule bwana yule pale Arusha pale kaja kesi za watu wamewadhulumu na nini. Nikawaita ofisini nikiwa mkuu wa mkoa. Tukasikiza kesi, nikamwambia sikiza tu ili tuelewane, lipa tu. Mimi sitaki ugomvi, wewe lipa hela ya watu. Kaja eti yeye ndio mtaalamu wa vanila, ana soko, ana mashamba si wapi wapi. Yaani akiongea hivi, maskini ya watu wanachanga hela, wanaenda kuchukua wengine mikopo, wanawekeza, eti watapata, atawakatia, watavuna vanila, ina faida. Wakipiga mahesabu, unajua hizi biashara za kwenye calculator ni hatari. Ukijumlisha pale ukatoa na cost za production, si nini investment, unaona mkeka umesoma huo. Nikambana pale, akalipa hela za watu. Baada ya muda nakaa namuona yuko kwenye TV anaelezea uwekezaji. Nakaa hivi, sasa jamaa vipi? Nikampigia mtu simu siku moja, wewe huyo mmemfikishaje? Akamwambia sikiliza, tuambizane ukweli, mmekula hela. Akasema mkuu bana vipi? Nikamwambia no, hapo kuna fungu mmekula. Huyo mtu hana hizo sifa na hizo biashara hana. Kwa nini hamwachunguzi watu kabla ya kuwaita kwenye vyombo vya habari mkaanza kuwahoji? Ngoja tuifanyie kazi. Haikuchukua round. In 2 weeks akakamatiwa hapa Dodoma kwa utapeli. Na nafikiri bado yuko na kesi mahakamani inaendelea. Sasa hebu niambie yule mtu, na akienda kwenye media akiongea, kuna kipindi anataka kuinunua mpaka timu ya Simba, anasema mimi anatangaza kabisa, mimi nataka kuchukua ile timu mimi. Ukimwangalia na hapo kuna microphone ziko mbele. Sawa, tukubaliane kwamba wanahabari imeamua kufanya burudani, lakini hii burudani ya namna hii inaharibu misingi yetu. Kuna mtu huko akiona kule kijijini kwetu Kolomije kule anaamini, kwa sababu yeye hajui amefikaje, anasema ili mradi mpaka vyombo vya habari vimemtangaza, huyu ni mtu sahihi. Kwa hiyo mimi niwaombe sana sana tuamue kushiriki kwenye mapambano haya ya kulinda maadili yetu, lakini kubwa kuliko tutumie fursa ya nguvu tulionayo ya habari kuhakikisha taifa letu tunalibadilisha kulipeleka kwenye uchumi ambao ndio ndoto ya rais wetu. Hatutaweza kupambana na rushwa kama familia haijachukua nafasi yake. Itakuwa ni ngumu sana kupiga vita madawa ya kulevya kama familia haijachukua nafasi yake. Itakuwa ni ngumu mno, ndugu zanguni, kuwapata viongozi bora kama familia haijakaa sehemu yake. Kwa hiyo ni wito wetu kama serikali ya kwamba jukumu walilonalo kila mwananchi ni kuitafakari kwanza familia yake kabla hajanyosha kidole kwa serikali. Kwa sababu serikali haizai, serikali haibebi mimba, hawa wanatoka kwenye kaya zetu. Na huko wakati mwingine serikali ikichukua hatua inachukiwa, jamii inaikasirikia serikali na kunyosha kidole. Kuna watu, nyinyi ni mashahidi, mtaani unajua kabisa kwamba mtoto wa familia fulani ni mwizi, mtoto wa familia fulani ndio anayeharibu na kueneza ushoga. Lakini ukimgusa mwenye familia yake mwenyewe atakavyokubadilikia. Na mwisho wa siku hata majambazi wanaanzia kwenye ngazi ya familia. Kwa kama tunahitaji kuponya taifa letu, turudi kwenye msingi, na msingi huo sio mwingine bali ni taasisi inayoitwa familia, na kila mmoja kuchukua wajibu wake. Leo hii serikali ya Daktari Samia imetoa elimu bure. Wako wazazi hawajui hata watoto wao wanajifunza nini shuleni. Yaani kitendo cha kwamba tu elimu ni bure, hawahangaiki. Mtoto amerudi nyumbani saa ngapi hajali.
Mtoto kumbe kipindi kile wakati wanatoa watu pesa, angalau ile pesa ilikuwa inawauma kufuatilia mwenendo wa watoto wao, ila kwa sababu ya elimu bure mtu hajali. Ningeomba sana kila mwanafamilia achukue nafasi yake ya kutafakari, nafasi yake ni ipi katika mmomonyoko wa maadili haya ambayo tunayaona kwenye mitandao ya kijamii na kunyosheana vidole, na achukue nafasi yake kama ni baba au kama ni mama kuhakikisha amekuwa sehemu ya mapambano haya ya kurejesha maadili ya taifa letu.